Akizungumza wakati wa kuzindua bodi mpya za shule za upili katika eneo bunge la Webuye Mashariki kwenye shule ya upili ya St. Matthews ACK Webuye, afisa wa uhakika na ubora wa elimu kaunti ya Bungoma Robert Moseti amewaonya wasimamizi hao wa shule kukoma kujihusisha na biashara na shule kwani kinyume cha sheria, akibainisha kuwa wale wanaotaka kufanya biashara na shule basi lazima wajiuzulu.
You can cease to be a member by resignation, which I've already explained. Like if you want to do business with a school, sometimes you get into a school, then you discover that this school has a turnover of 10 million, and you imagine that you can also do some little business with the school. So if you want to do some business with the school, it's not bad. But you resign from the board and then you become a business partner with the school.
Naye naibu mkurugenzi wa elimu kaunti ya Bungoma ambaye pia ni msimamizi wa mradi katika Wizara ya Elimu kaunti ya Bungoma, Christine Owino, ametaka bodi mpya kusaidia walimu wakuu kwa masuala ya mimba za mapema na masuala mengine muhimu ambayo imekuwa changamoto kubwa.
Serious challenges, especially for the girl child. Na sana sana mnaachia principals wanafanya hiyo kazi peke yao. More especially we have issues of defilement. We have issues of incest.
Ujauzito wa mapema husababishwa na mchanganyiko wa sababu mbalimbali zikiwemo ukosefu wa elimu sahihi kuhusu afya za uzazi, shinikizo la marafiki na umaskini. Wasichana wengi hujihusisha na ngono katika umri mdogo kutokana na ukosefu wa taarifa sahihi, kutaka kukubalika kijamii au kwa tamaa ya kupata msaada wa fedha. Vilevile kuvunjika kwa familia na ukosefu wa huduma za afya ya uzazi unawafanya kuwa katika hatari kubwa ya kupata ujauzito wakiwa bado wachanga. Naibu kamishona wa eneo hilo Peter Yegon pamoja na mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu Webuye Mashariki Agri ambaye pia ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya mji wamewashauri wasimamizi wapya wa bodi za shule kuwa tayari kwa changamoto zinazokabili shule mbalimbali, hasa wakati huu ambapo nyingi hazijapokea fedha za kutosha, huku wakitakiwa kusaidia kutatua changamoto hizo.
Of us to serve to the best of our ability. We are serving in that position on behalf of so many people who are supposed to have managed those institutions. You are managing those institutions on behalf of government. Service to humanity is service to God.
And you are joining various boards at a time when schools are going through hell and back in terms of financial funding. And I'm saying that because some of you are very new on those boards. You may come across situations where workers have not been paid for quite some time. They're in salary arrears.
Halmashauri mpya za shule zimehimizwa kuepuka na biashara na kusaidia katika kutatua changamoto kuu katika sekta ya elimu. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.